Jambo na karibu, langu jina ni Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi Tisho Mkatoliki TV, kituo ambacho kinakuandalia michezo mbalimbali ya kispoti kila kitambo chochote. Leo niko katika uga wa Botoro ambapo nimekutana na nahodha ama mkufunzi mkuu wa shule ya Botoro ambaye anaandaa watoto wa chini ya umri wa miaka 15. Leo naenda kusema na yeye machache. Kwanza ningependa ajitambulishe kwanza, yeye nani? Mkufunzi, kwa majina kamili unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Job Ondicho. Mimi ndo mkufunzi wa hawa watoto hapa. Hii we call it grassroots football because this is under 15. Pia mimi ni mwalimu wao. Pia mimi ni tena ni mchezaji.
Sawa sawa. Coach, labda nikuulize maswali machache. Umejiandaje na kikosi chako kizima?
I think we have prepared very well. Whatever we are aiming this time, we are aiming we reach regionals because last time we were in counties and we managed to play in semi-finals where we played against Orogare, but we lost 2-0, not 2-1 as the captain said, but 2-0. But this time we are very much prepared and we are aiming for high.
Baada ya kupanduliwa kwenye michezo katika kaunti, ulijifunza nini haswa?
I think the only challenge that was there ilikuwa time, because ukiangalia time tunacheza now is like 35 minutes ama 25. So what you should do, we should not be playing tiki-taka football, but instead tunafaa kucheza ile ball yenye we are aiming to score. After scoring and then you shall now play that tiki-taka so that you can waste your time.
Oh, nikiongea na nahodha wako walisema ya kwamba mechi ya kirafiki ambayo mlicheza mlikula kwenu mabao 5 alisema, na akaniambia ya kwamba sababu moja ya kufunga mabao 5 akasema ya kwamba bado hawajapata muda wa kustahimili kucheza kwa muda mrefu. Haswa wewe umeangazia jambo hilo kivipi?
Okay, vile alisema, but haikuwa home ground. We went to Migori County in a school called Arundo Junior School. We managed to play Arundo Junior School and the MSA, but we managed to beat MSA 3-0. After that match, we played the host, which is Arundo, but we lost 4-0. The only challenge that was there ni vile hatukupata time ya kupumzika. Not that we played for a long time. Ni vile after hiyo game tukaingia immediately that another game. So but what I learned is the way we play, our style of play is not the same way they were playing. For them, they were playing outside to the wings, but for us we were playing like tulikuwa tunaimanage hapo katikati. So wakatugundua. After walitugundua, hiyo ball yao ilikuwa inawekwa kwa wings na walikuwa na speed ball. So the moment for us, like ukiangalia fullback wangu ni mtu mwenye ako slow slow, so vile alipatwa na winga mwenye ako sharp, tukapatwa hivyo.
Baada nadhani ya kwamba mmegundua ya kwamba muda ambao mtakuwa mnacheza hasa baada ya kujiandaa kwenye michezo ya shule ya msingi ya sekondari ambayo itaanza hivi karibuni, utagundua ya kwamba dakika ambao wanacheza ni chache sana ukilinganisha na michezo mingine. Hiyo umejiandaa kivipi haswa?
Hiyo nao nimejiandaa vizuri sana because naelewa sana hata inaweza kuwa ni 15 minutes. So kitu mimi nimeambia players wangu, kila game iko na intensity yake, so tunafaa kuadapt kila game. Kama ni ya 45 minutes tutaicheza, kama ni ya 10 minutes bado tutacheza. At the end of the day, the only thing which matters is a win.
In your team, do you have any utility players?
Yes.
How many they?
The captain is a utility player. I've got my best friend here mwenye na kila kitu. Aka jamaa aka is a good player. Kuna mwingine huko mwenye amehide huko hataki aonekane yule, is a utility player. Kuna mwenye naita Mamba. Sasa huyu Mamba, huyu ndo Mamba kabisa. Huyo Mamba ako wapi aonekane? Ngoja.
Mamba ako wapi? Mamba mwenyewe ndio huyo.
Ndo Mamba.
A utility player. Jambo lingine. What is the weakness of your team and the strength of the team?
Okay, the weakness is, I can say, is the body size.
The body size.
Ndio inani affect sana. Ukiangalia height bana, ukiangalia kama huyu, huyu ni first 11. Sasa angalia height yake.
Height yake. Oh.
And then our strength, I can say from build up from the back, hiyo kui transition ifike huko mbele and then we score, Iko best kabisa.
When you go to play matches, do you have any fans or you go alone? Unajua we know
Fans. I've got at least tuko na fans kama 10 hivi wenye wako very loyal to our team and they always support us. Hata kama ni maji ya kunywa wanatupatianga. Naweza wa mention ama ni niache?
Sawa, ni sawa tu. Then I would like to know whether what are the strategies now umeweka karibu ili kuhakikisha kwamba either unafika regional ama unafika national.
Okay, strategies ziko ni number one, we train well, and then number two, after training well, we make sure that plan of training well ime execute. So I think ni kukuwa tu ready anytime from now.
Any support you like so that you can push your team to the
Okay, the only support I will wish to get is my players to get at least, you can see even my mamba here ana boots, and then the only challenge which has become now, we don't have balls, but if we get someone atusaidia hata kama ni balls tatu.
boots, Huyu ndio mkufunzi wa timu ya Botoro ambaye nimekuwa nikiongea na yeye. Labda jambo la mwisho unaweza sema watu ambao wanakuona, labda unahitaji nini haswa?
Okay, wale watu wenye wako huko nje moso wazazi wao watoto tunawaambia shukrani sana because si rahisi mwazazi akupatie mtoto like enda acheze ball because unajua siku hizi kuna maneno mengi, mtoto anaweza pata anakunywa hata bangi, but kuna huyu mzazi yeye ametuambia chukua huyu mtoto, make sure ametrain na amecheza. So tunawashukuru sana na pia wenye wako huko nje tena wanataka watoto wao wacheze, they are welcome. This is a soccer academy. We welcome them and then lastly, if you have got anything you can offer, just come on board and then tusaidie.
Oh. Mpenzi mtazamaji, naomba tukomea hapo na nimeshukuru sana kwa kuchukua muda wenu kusupport hii channel. Tuendelee hivyo hivyo, nashukuru.